Hello. Ndugu mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance. Sasa hii ni ile siku tulioisubiri kwa muda mrefu sana. Tunaenda kufundisha sasa namna gani una uwezo wa kutumia multimeter kupima kuanzia kwenye voltage mpaka kujua kifaa kibovu na namna gani unaweza kukibadilisha. Yote hayo tutaenda kuyaona kwenye Electronics Devices Maintenance. Napenda kukukaribisha kwenye channel hii hapa, kaa macho, kaa tayari. Video nyingi sana nimekuwa nikiupload kuweza kukukaribisha. Sasa hii ni video ambayo inaenda kufanya kazi moja kwa moja namna gani unaweza kutumia multimeter. Be ready, kaa smart. Subscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video kila tunapo upload. Electronics Devices Maintenance, we are for you. Let's go.
Mpenzi mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance, sasa ni wakati mwingine ile nafasi tulikuwa tukisubiri siku zote, namna gani ya kuweza kutumia multimeter sasa imewadia. Tunaenda kujifunza namna gani unaweza kutumia multimeter kupima vifaa vya electronics, na maanisha ni diode, capacitor, transistor, resistor, fuse, MOSFET, transformer, switch, coil, IC, battery. Vyote hivyo tutaenda kujifunza namna gani unaweza kuvitumia wakati wa namna gani unaweza kutumia multimeter wakati unapima hivyo vifaa. Okay. Cha kwanza kabisa katika mafunzo haya hapa napenda tuweze kusomana kwa wakati kwamba tutaanza kujifunza kila aina ya point, I mean kila aina ya alama iliyowekwa kwenye multimeter, sawa? Ambapo tutaanza kwanza na voltage. Unajua itakuwa ni ngumu sana kuelewa kama nikienda moja kwa moja kukuelekeza namna gani unaweza kupima capacitor, transistor, MOSFET, fuse, namna gani unaweza kupima switch, namna gani unaweza kupima coil, IC, itakuwa ni ngumu sana kunielewa kwa haraka. Ila kikubwa cha kwanza unatakiwa kutambua kwamba umeme ni nini, umeme ni kitu gani, au namaanisha umeme ni wa aina gani, kwa sababu unapopima kifaa cha umeme lazima ujue hicho kifaa kinatumia umeme gani. Umeme ambao uko almost dunia nzima tunajua ni umeme aina mbili tu, DC, voltage DC na voltage AC. Hakuna zaidi ya umeme huo hapo. Sasa kwa leo tutaenda kujua voltage AC utaipimaje na voltage DC utaipimaje kwa kutumia multimeter manual na auto range. Sawa, kwa kutumia manual na auto range tutaenda kupima voltage AC na voltage DC ili tuweze kujua namna gani unaweza ukafanya vipimo vyako kwa kutumia multimeter. Nitaanza na multimeter auto ili tuweze kuona voltage tunazozipima kwa kutumia auto tunapataje. Kwa mfano hapa nita select upande wa AC voltage ili tuweze kujua kwamba voltage AC na DC unawezaje kuipima. Kwa multimeter kama hii hapa, voltage zake maelekezo yake yanaonyesha kwamba voltage DC na AC zote zimewekwa kwenye alama moja ni V, afu kuna kialama cha mstari wa kunyooka kwa juu na kialama cha mstari wa kupindapinda kwa chini. Lakini pia tutaenda kujua kwamba voltage DC kwa kutumia multimeter nyingine unawezaje kuipima voltage DC na voltage AC, utajua unaendaje kuipima. Na pia kwa kutumia multimeter manual utaenda kujua namna gani unaweza kupima voltage zako. Kwa mfano hii hapa inaonyesha ina voltage AC, voltage DC. Leo tunaenda kujifunza voltage AC na voltage DC peke yake, hamna kingine tutaenda kujifunza. Ukiangalia kwa upande mwingine hii hapa inaonyesha ni voltage DC, voltage AC. Tunaenda kujifunza voltage DC na AC peke yake. Kuna multimeter nyingine hii hapa manual, yenyewe ina vinamba vingi sana. Nafikiri itakuwa ni ngumu sana kuielewa kama hujaielewa hii hapa. Kwa hiyo hii tutaelekeza kwa wakati mwingine, lakini tutaanza na hii hapa, hii hapa na hii hapa ili tuweze kujua voltage DC na voltage AC. Voltage AC nitaichukulia kwenye waya huu hapa ambao ni power cable, iko moja kwa moja connected kwenye extension, kwenye cable ya nani ya TANESCO, yani kwenye waya wa TANESCO. Lakini pia voltage DC tutaenda kuipata kwenye adapter, ambako hii adapter ni ya charger, I mean ni charger ya kompyuta, ambapo tutaenda kupima voltage AC, voltage DC inayotoka kwenye adapter hii hapa. Sawa, lakini pia tutaenda kupata voltage zingine ambayo ni voltage DC kwenye battery ya simu. Nafikiri wengi sana tuna simu, battery ndogo ya simu, tutaenda kujua voltage zake. Lakini sio hivyo tu, kuna betri nyingine hii hapa. Betri nyingine hii hapa nao pia ni betri hii inatumika kwenye saa, inatumika kwenye kompyuta pia. Kwa wale ambao washai kuifungua kompyuta basi wanafahamu hii betri ni betri ya namna gani. Okay. Sasa tupime voltage Tutaanza na voltage DC. AC sio nzuri sana. Kiukweli nakutahadharisha ndugu mtazamaji kwamba voltage AC unapoipima unatakiwa kuwa makini sana na very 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 carefully, kwa sababu voltage AC ni rahisi sana kukupeleka mbinguni. Voltage DC ni voltage ambazo hazina madhara sana, lakini voltage AC inaweza kukupeleka mbinguni sekunde yoyote. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini unapopima voltage AC. Kama nilivyoelekeza toka mwanzo kwenye video ya kwanza kwamba hiki kialama hiki ni kialama ambacho kinaonyesha ni aina gani ya voltage unayoipima. Hii ni voltage DC. Unapo select kwa mara nyingine, maana yake unaenda kubadilisha voltage, unapima voltage AC. Sasa tutapima voltage DC ili tuweze kujua, kwa sababu nimekuelekeza kwamba huu ni waya ambao unatoka kwenye adapter hii hapa. Adapter hii ukiangalia output yake sawa, yani kiwango cha umeme kinachotoka kwenye adapter ni voltage 19 kamili na amps 3.4. Hii ni adapter. Sasa tunaenda kupima voltage zake tujue inapimaje kwa kutumia multimeter manual. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe kwenye channel yangu ili uweze kupata video zaidi kila tunapo upload kwenye channel hii ya Electronics Devices Maintenance. Naam, nafikiri utakuwa unaona kwamba voltage zinazopatikana ni volt 19.5, ambapo ni voltage zinazotoka kwenye adapter ya kompyuta. Kama nilivyokuelekeza, volt 19 inaonyesha iko hapa. Hii point ni point tu ambazo huwa zimepangwa kwa ajili ya adapter. I hope kwamba unaona ni volt 19 kamili, lakini huku inasoma ni volt 19.5. Hizo point sio kitu kikubwa, ni kwamba ni volt 19 zinatoka. Hii ni multimeter auto. Tunapima volt 19.5 bila kuselect select kama ambavyo tungeweza kufanya kwenye upande wa nini, wa manual. Sawa, hii ni auto yenyewe, ukiselect mara moja umemaliza mchezo, unapima voltage zako, unaweza kujua. Haijalishi umeweza kubadilisha either chanya ikaenda hasi, hasi ikaenda chanya. Huu ni waya wa hasi, huu ni waya wa chanya. Hizi ni terminal ambazo zinatoka kwenye nini? Kwenye multimeter, sawa. Hata kama umebadilisha umeme ukiweka hasi kwenda chanya, chanya kwenda hasi, manake multimeter kama ni auto itakuonesha kwamba hii voltage, hii kiwango ulichopima ni sahihi, lakini umebadilisha. Nafikiri kuna kaalama kakutoa kako hapa unakaona kwa chini, kaalama kakubwa kakutoa hapo, inakuonesha kwamba ime reverse, yani chanya umeipeleka hasi, hasi umeipeleka chanya. Lakini kama umeweka sahihi, hicho kialama lazima kifutike. Nafikiri utakuwa unaona hicho kialama hakiwezi kutokea tena, hakiwezi kubipu bipu. Okay. Sasa hiyo ni voltage DC kwa kutumia adapter ya kompyuta. Sawa. Tutaenda kupima voltage kutoka kwenye betri ya simu. Nafikiri wengi sana tuna betri za simu, simu ndogo, kwa hiyo unaweza kutumia betri ya simu ndogo kuweza kujua voltage DC unawezaje kuipima. Hapa nimesha kuelekeza kwamba ni alama hii hapa inaweza kupima voltage DC, si nyingine. Unapobadilisha kupima voltage AC haiwezi kutokea chochote, utapata majibu ambayo sio sahihi. Kikubwa unatakiwa kutambua kwamba voltage unazopima ni voltage gani. Kama ni voltage DC, pima kwa kutumia DC. Ni kosa kubwa sana kutumia voltage AC kupima DC au voltage DC kupima AC. Bora kutumia AC kupima DC kuliko kupimia DC kwenda AC. Ni kosa kubwa sana, itakulipukia. Kwa makini. Huu ni umeme, okay. Voltage DC sasa tunaenda kuipima kwenye betri yetu. Betri kama unavyoiona hapa inakuonesha alama ya kujumlisha, lakini pia inakuonesha alama ya kutoa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kwamba voltage ya kujumlisha ni chanya, voltage ya kutoa ni hasi. Unapo select au unapoweka terminal zako hizi, hakikisha voltage ya hasi inakwenda hasi na voltage ya chanya inakwenda chanya. Utaweza kuona pale betri inaonyesha na volti ngapi? Volti 4.132. Lakini tukiangalia output ya betri hii, output ya betri hapo inaonyesha ni output yake ni volti 4. Hiki ni kiwango cha volti ambazo maximum voltage ambazo zinaweza zikaingia kwenye nini? Kwenye betri. Hapa inaonyesha ina, oh sorry, inaonyesha ina volti 3.7. Kiwango cha betri, kiwango cha voltage ambazo zinaweza zikaingia kwenye nini? Kwenye betri. Lakini tukionyesha hapa maana yake ina volti 4.1, maana yake hii betri ina kiwango cha chaji kinachojitosheleza. Okay. Hii ni upande wa betri ya simu, lakini pia multimeter ni auto, so manual. Manual tuta select kuzungusha na nini kutafuta voltage kama zilivyopangiliwa, lakini auto hamna sababu ya kuselect select hivyo vitu, ni moja kwa moja unafanya vipimo na unahakikisha unapata majibu sahihi. Okay. Tutapima voltage za betri ndogo, betri ya saa, oh my god, I'm sorry. Okay. Sawa, hii hapa. Betri ya saa au betri ya kompyuta ni betri ambayo huwa inatumika kwenye kompyuta. So betri ya kompyuta inatumika kwenye kompyuta. Haiwezi kuwasha kompyuta ila huwa inatunza muda kwenye kompyuta. Tutaenda kujifunza hilo somo kwa wakati mwingine. Nafikiri sasa hivi tuelezee kuhusiana na voltage DC na AC. Okay. Kwenye upande wa DC ya voltage ya betri hii hapa tutaenda kuona kwamba upande huu hapa ni chanya, upande huu hapa ni hasi. Let me, okay. Chanya, upande huu hapa wenye kiduara ni hasi. Okay. Sasa tutaweka terminal yetu ya hasi, lakini pia tutaweka terminal yetu Ya chanya, tutapata voltage pale kwamba zinaonyesha ni volti 3. Okay, nafikiri utakuwa unaona kwa makini, sawa. Ni volti 3.1. Hizi ni voltage zinazotoka kwenye betri hii ya simu, I mean ya saa. Ukiangalia kwa makini sana hii betri, sawa. Ukiangalia kwa makini sana hii betri inaonyesha ina voltage 3 kamili. Ukiangalia kwa makini kifocus hapo, unaweza ukaona ya voltage 3 kamili, sawa. Ni kiwango cha voltage ambazo zinapatikana kwenye nini? Kwenye betri ya saa. Kwa hiyo tunapopima DC kwa kutumia multimeter manual, I mean auto, unaweza kupata voltage sahihi. Ni kosa kubwa sana kutumia AC kupima DC, ni kosa kubwa sana kutumia DC kupima AC. Itakuwa na hatari sana, kuwa makini. Okay, tunakwenda kwenye upande wa AC voltage kwa kutumia multimeter auto. Okay, AC voltage hapa kama nilivyokuelekeza, hii multimeter yenyewe wakati wa kuselect ni swala la kubonyeza tu. Ukibonyeza mara moja inabadilisha hichi kialama, inakuonyesha kwamba hizi voltage unazopima sasa ni voltage AC. Kuwa makini tafadhali. Na tahadharisha sana kwenye upande wa voltage AC kwa sababu ni hatari sana. Ni bora sana ukapigwa na short ya voltage DC kuliko kupigwa na voltage AC. Tunaishika power cable yetu. Unapoishika power cable ishike kwa mkono huu hapa, I mean ikae kama ground yake, yani ile waya wa katikati ule uwe juu, sawa? Ukiwa juu, afu huu waya mweusi huu unatakiwa ku plug in kwenye poti ya mkono wa kushoto, sawa? Afu huu waya wa chanya unatakiwa ku plug in kwenye upande wa kulia, sawa? Baada hapo nafikiri utapata voltage ambazo zipo hapa kwetu, sawa? Umeme wa AC hata siku moja haijawahi kutulia kabisa moja kwa moja. AC huwa ni voltage ambazo mara nyingi zinakuwa zinayumba yumba. Kwa hiyo usishangae kwa nini voltage hazijatulia, ni voltage ambazo hazijatulia. Sawa? Okay. Kuna muda unaweza kupima zikapatikana 200, zikapatikana 100, zikapatikana 180, 250. Voltage za mara mwisho ambazo huwa zinatumika kwenye electronics devices huwa ni voltage 250. Ikizidi 250 unaenda kuunguza vifaa vyako. Kwa unapotumia multimeter kupima hivi, unaweza ku plug in kama hivi na kuwa makini, sawa? Unapata voltage 193. Okay. Hizo ni voltage AC ambazo zinapatikana kwenye multimeter auto range, yani hii ni auto range, sawa? Tofauti na ambavyo ungeweza kupima voltage kwa kutumia manual. Manual una select mwenyewe kama ni volti 700, kama ni volti 200, kama ni volti 1000, volti 200, volti 20, zote una select mwenyewe. Ni tofauti na voltage, tofauti na multimeter manual. Okay. I hope kwamba tumeweza kuelewana kwenye upande wa matumizi ya voltage, ya kupima voltage kwa kutumia multimeter auto. Sasa tunaenda kwenye matumizi ya multimeter manual, sawa? Multimeter manual. Okay. Multimeter manual nafikiri naomba tuanzie kwenye voltage AC ili iwe rahisi sana kumaliza. Kama tunavyoona voltage AC hapa kwenye multimeter manual inakuonesha kuna voltage 200, voltage 750. Sasa tutaanza na voltage tutapima kwenye kuanzia voltage 750 kwa sababu unapopima kwa kutumia multimeter manual huwezi jua. Kwanza unatakiwa kutambua kwamba umeme unaopima huo ni umeme wa voltage kiwango gani cha AC. Hutaki kupima kama haujui kiwango cha voltage ambacho unakwenda kukipima. Maanake kama hauwezi kujua, unatakiwa upime kwa kuanzia zile voltage zilizoselektiwa kwenye multimeter, kile kiwango kikubwa sana kuliko vyote, ili uendelee kushuka mdogo mdogo mpaka kiwango kile ambacho ni sahihi. Maanake unapopima kiwango cha voltage ambacho sio sahihi, yani umezidisha kiwango, inakuandikia kialama cha moja, maana yake hicho kiwango ulichopima kiko tofauti. Tutaanzia kwenye voltage, tutapimia kwenye voltage 750 ili tuweze kupata uhakika wa zile voltage. Hii ni terminal ya multimeter manual. So kila multimeter manual huwa ina terminal kama hizi, hapana. Unajua akishakuwa fundi mambo ni mengi, kukorokochoa ni kitu cha kawaida. Okay. Sasa tunakwenda kuanzia voltage 750 ili tupime voltage zetu ambazo hatuzijui. Mimi na wewe tunafanya kama hatujui, japo tumeshapima kwa kutumia voltage multimeter auto, lakini sasa tunaenda kupima kwa kutumia manual, ambapo kwa haraka haraka unakuwa hutambui kwamba hizo voltage unazopima ni voltage gani. Kwa kama hujui, unatakiwa kuselect voltage ya juu kwanza, ambao ni juu, kiwango cha juu zaidi kwenye multimeter yako, ili usije ukakosea. Ni kosa kubwa sana kupima kiwango ambacho haukijui na kuselect kiwango cha chini. Kwa makini sana, na narudia nasisitiza pia kwamba unapopima voltage ya AC hutaki kushika terminal. Ni kosa kubwa sana kushika hapa kwenye terminal, kushika hapa kwenye terminal kwenye Aka kachuma, akakushika kwenye kachuma unapima AC. Ni kosa kubwa sana kwa sababu AC ni rahisi sana kupiga short. Inawezekana hata mvutano wa spark unaweza kukutwanga. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Voltage AC si voltage za kuchezea. Okay. Kama nilivyokuelekeza kwamba hii alama ya earth inatakiwa kukaa juu, alafu utaweka waya wako wa hasi mkono wa kushoto na waya wako wa chanya mkono wa kulia. Kama unavyoona pale inaweza kukuonyesha kwamba ina 230 na 7. Okay, haieleweki. Okay, kama nilivyokuelekeza voltage AC huwa haitulii. Hapo inatuonyesha na 200 na kidogo. Kwa it means unapokuja kupimia kwenye voltage 200, kama hapo inasomea 200 na kidogo, maana yake haiwezi kukupimia sahihi, lazima ikuchanganye. Kwa unatakiwa kujua voltage unazozipima ni voltage gani. Kwa makini unapopima unatakiwa ujue unachokipima ni nini. Sawa? Hapo unaona inakuandikia kimoja, maana yake kiwango cha voltage unachokipima kimezidi. Sawa? Kwa unatakiwa kuselect ya juu zaidi ili upate kiwango sahihi, usije ukajichanganya tafadhali. Kwa makini. Hapo inasoma 220 na kidogo. Hasa kama inasoma 220 na kidogo, oh my god, hadi huu waya umechemka. Sasa unapopima unatakiwa kuhakikisha kwamba uko kiwango cha juu. Sawa, ni kosa kubwa sana kupimia voltage kwenye kiwango cha chini kwa sababu ni hatari, ni hatari kwa mazingira yako, kwa sababu unaweza kupiga short anytime. Kwa voltage AC, anzia kiwango cha juu kwa kutumia multimeter manual, anzia kiwango cha juu afu then shuka mdogo mdogo mpaka kile kiwango ambacho utaona kwamba uko level sahihi. Sawa, hiyo ni voltage nini? Voltage AC. Sitarudia tena tafadhali, kwa sababu multimeter yenyewe hii sielewi sana, sikubali sana. I mean sikubali sana, kwa hiyo tunaweza tukapiga short hapa afu mambo yakawa yameishia hapo. Okay. Tunaenda kwenye voltage DC sasa. Nimekuelekeza unapo select voltage 200, kama iko 200 na kidogo, maana yake nakuandikia kimoja, nafikiri unaweza kukiona pale. Unapo select voltage kubwa zaidi, maana yake unapata uhakika wa voltage zile unazozipanga. Lakini tofauti na voltage na multimeter nini? Ni tofauti na multimeter auto, kwa sababu yenyewe una select mara moja tu, mambo mengine yanabaki yanajiseti yenyewe mumu kwa mumu. Okay. Tunaenda kwenye upande wa voltage DC. Tunazungusha selector yetu mpaka upande wa voltage DC. Hizi ni DC voltage. Tutaanzia voltage za chini kabisa, voltage 20. Hapa tutapima kwa kuanzia voltage 20. Ndio tatizo la manual. Sio tatizo, I mean ni changamoto ya manual. Lazima uselect kile unachokijua. Waya wetu wa chanya tutaweka kama kawaida, waya wetu wa hasi tutaweka kama kawaida, tutapata volti 3 kamili. Okay. Kwa nini tumeanzia kwenye voltage 20? Kwa sababu kiwango cha voltage ambacho kinatoka kwenye hii betri ni volti 3 tu peke yake. Sasa lazima tunajua kwamba volti 3 hapa tukiangalia haipo, japo kuwa kwa kutumia multimeter hii manual ya kizamani kidogo tofauti na hii yenyewe hadi voltage DC hadi volti 2 ipo. Sawa? Voltage DC hadi 2 ipo, lakini hii inaanzia 20. Sawa. Sasa tukianzia hapo tukipima tunaweza tukapata voltage tulizoelekezwa kwamba ziko voltage 3.2. Lakini tukigeuza pia waya chanya kwenda hasi, hasi kwenda chanya, bado tutapata majibu, lakini lazima alama ya kutoa iwepo kwamba umegeuza waya. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na vipimo. Uangalie hiki alama cha kutoa hapa kinakuonyesha kwamba ume reverse waya, yani chanya imeenda hasi, hasi imeenda chanya. Kwa makini. Wakati huo huo pia hii ni voltage 3 ya DC. Hapa tuko kwenye upande wa DC, sio AC tena. Ukitumia AC kupima DC sio sahihi, hautopata vipimo sahihi. Kama nilivyokuelekeza, hii betri ina volti 3 ambazo zimeelekezwa kupatikana kwenye betri hii hapa. Tukipima kwa kutumia formula ile ile ya AC, I mean ya auto, sawa, auto multimeter, tutagundua kwamba nayo pia, oh my god, sasa inaonyesha kama imezidi, sawa. Hii ni changamoto ya manual multimeter. Sometimes inaweza kukuonyesha kwamba imezidi. Unaona hapo inaonyesha kwamba imezidi kiwango. Tukipanda kwenye 200, voltage 200, kwa sababu inatoka 20 inaenda 200, 1000. Tukipima hapo inatuonyesha na volti 4. Baadaye tukija kurudi kwenye 20 zile ndo tunakuja kupata, unaona tatizo hilo. Inapima 5, 7, hazieleweki. Lakini sio kwamba betri ina shida. Tatizo liko kwenye multimeter kwamba yani sometimes inakupa majibu ambayo sio sahihi. Kwa kikubwa unatakiwa kujua kwamba voltage unazipima humu ni volti ngapi. Kama ni volti 3, maana yake select kwenye ile kiwango cha juu ya ile voltage unayopima, si ndio? Ili upate voltage sahihi. Hapa ndo imepima sahihi. Sawa? Tumegundua kwamba multimeter manual kidogo ina changamoto ya kukuonesha vipimo ambavyo sio sahihi. Lakini kwa mtu ambaye ashaizoea tayari unaweza kupima vizuri tu bila changamoto yeyote. Na imani kwamba anayefungua video hii au anayetazama video hii hapa ni fundi. Aidha kama sio fundi ni mtu ambaye yuko interested na mambo ya ufundi. Kama wewe ni fundi labda unafahamu kitu ambacho pengine kinafanyika hapa, kuna changamoto yoyote unaiweza kuiona hapa, tafadhali comment zako ni muhimu sana. Pia nakuomba usubscribe kwenye channel yangu ya Electronics Devices Maintenance.
ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Kila napo upload video ya mafunzo zaidi unaipata, kwa sababu tunachoenda kukifundisha sio hivi tu peke yake kupima voltage. Tutaenda kujifunza mambo mengi sana kwenye multimeter, kwa sababu kuna alama nyingi sana kwenye multimeter, sawa? Kwa tunaenda kuzicover zote tuweze kuelewa multimeter kwa undani zaidi. Tutaenda kupima voltage kwenye upande wa adapter kama nilivyokuelekeza volt 19.5. Sasa tunaenda kupima voltage kwa kutumia multimeter manual. Sasa ni 19.5, maana yake hazijafika ngapi? 20. Kwa hiyo tunaweza tukaselect hapa hapa kwenye 20 tukapima voltage zetu kama kawaida, hasi kwenye hasi, chanya kwenye chanya. Unaona itatuonyesha sifuri. Sasa inapokuonyesha sifuri, maana yake unawezekana terminal zako hujaziseti vizuri huko ndani. Okay. Ukiangalia okay, oh my god. Inaonyesha imezidi. Okay, tunapanda kwenye voltage ya juu zaidi kuliko, tutapima, tutapata voltage 21. Jamani, hii ni multimeter manual. Sometimes inakuwa inajikoroga. Kwa hiyo kuzima kuwasha ni kitu cha kawaida. Unatakiwa uzime kidogo, unawasha tena. Baada ya hapo unarudia vipimo vyako. Jamani, ndio shida ya manual. Unapokutana na manual, kitu manual lazima uwe mvumilivu. 19.7 inaonyesha 19.7, okay? Hapa kidogo imeonyesha usahihi. 19.7 ni voltage ambazo zinaweza zikapatikana kwenye adapter, lakini zinaonekana zimezidi. Hapo tumepandisha kwenye voltage gani? Voltage 200, DC 200. Tukirudi kwenye voltage DC 20, hapo ndo kidogo, oh my god, kidogo, yeah. Okay. Anyway, basi nafikiri umeshaweza kuelewa kwamba unapopimia voltage kwa kiwango cha chini, I mean cha chini ya ile voltage unaweka kwenye multimeter yako, maana yake itaenda kukusumbua kama hivi. Lakini unapopimia kiwango cha voltage kwenye kiwango cha juu, maana yake utaenda kuelewa kwamba kiwango cha voltage unachokipima kiko sahihi. Unatakiwa kuweka kuselect kubwa zaidi kuliko ili uweze kupata voltage ambazo ziko sahihi. Okay, hii ni multimeter manual. Manual inaweza kukusumbua kidogo kwenye vipimo vyako. Okay. Sasa tunaenda kupima voltage. Kwa mfano, hii ni simu, sawa? Hizi ni terminal za simu. Hizi ni terminal za simu. Terminal za simu ambazo betri huwa inakaa. Sasa tutaenda kupima voltage, tuta plug in charger, sawa? Ya, kama mtu anayechaji, sawa, tuta plug in charger, alafu tutapima voltage DC. Simu kijumla inatumia voltage DC, sawa? Hakuna simu inayotumia voltage AC. Kama ipo, nafikiri hiyo inatumika kuzima. Sawa. Voltage zetu, okay, hizi hapa tutapima, tuta connect adapter yetu, yani charger yetu ya kuchaji simu. Tutapima sasa zile terminal, sawa, kwamba tupate voltage, kuna kiwango gani cha voltage kinapatikana hapa. Au ukipima kwenye 200 inakuzingua kidogo, inasoma volt 4, lakini itakuchanganya kwa sababu kuna kisifuri kitaonekana huku kwa pembeni. Okay. Utapima voltage zako, inaonyesha inaingiza. Hii ndio tatizo la multimeter manual. Lakini kiwango cha voltage kinachotoka kwenye charger huwa ni volti 5. Ikizidi 5 sometimes charger hiyo inakuwa na changamoto, japokuwa kuna zingine zinaonyesha zinatoa hadi volti 12, lakini inatakiwa hiyo charger, maana yake hizo volti 12 zionekane kwenye msukumo wa simu yenyewe. Simu iwe kubwa inaweza kuhimili hizo voltage, ndio inaweza kuonesha kiwango kama hicho hapo. Tukirudia tena kupima inaonyesha volti 4.2. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi unaweza kupima voltage DC kwa kutumia multimeter manual.